Nalo baraza la wazee wa Njuri Ncheke limefanya tambiko maalum la kitamaduni likilenga kuwalaani watu wanaohusika na wizi wa mifugo unaoendelea kuwa donda sugu kwa wafugaji katika maeneo ya Meru Kaskazini. Wazee hao wamesema hatua hiyo inalenga kutuma ujumbe mzito kwa wahalifu pamoja na wale wanaowafadhili. Sam Wanyoike kutoka kaunti ya Meru anaarifu.
Ongezeko la wizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali ndani ya kaunti ya Meru linaonekana kuchukua mkondo mpya baada ya wazee wa Njuri Ncheke kurejelea mila na desturi ili kutafuta suluhu. Kupitia tambiko maalum, wazee hawa walilaani wanaohusika kwa njia moja au nyingine katika uhalifu huu.
Ile kondoo tumechoma ilikuwa ya black na ile ingine tumechoma huko. Meaning yake ni ya kulaani ile mwizi anaiba ng'ombe zetu, yule mtu anaambia waizi mahali ng'ombe zetu ziko, ile mwizi anabadilisha mashamba yetu, yale iko chini hapa na yale yako area hii. Yule ameiba tumemupatia arudishe, asiporudisha atakwisha na hii kondoo.
Tuliangalia tukaona serikali yetu inafanya kazi lakini inalemewa. Tukaangalia hata maombi ile tunafanya kwa kanisa ni kama pia inakuja polepole. Tukatuma hii sasa kama ile mzito kabisa, ile inatokanga kwa roho ya kila mtu hapa akiwa amelaani hiyo mtu. Na hiyo grupu inaiba ng'ombe, inaiba mashamba yetu, ama inawasaidia yule hata anawasaidia kuiba ng'ombe na ambaye ni wetu pia amefichana ndani yetu, ama yule pia anaenda kuharibu hata wachungaji wetu wa ng'ombe na kuwafuatisha pombe ama bangi ama madawa ingine. Hiyo yote tunalaani.
Tumeona imeanza kufanya kazi. Ile mapigano yako na hawa watu ambayo wako na ng'ombe yetu saa hii vile tunaongea hapa, hiyo laana imewachika tayari.
Wazee hawa wanaamini kuwa tambiko hili litakuwa suluhu la wizi wa mifugo ambao umekuwa tishio kwa wakazi katika eneo hili. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika eneo bunge la Tigania Mashariki, kaunti ya Meru.